Namshukuru Bwana kwa ajili ya uzima na uhai amenipatia pamoja na nyumba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Kristo kwa ajili hii wakati naenda kupeana maandiko matakatifu kutoka kitabu ya Zaburi 132. Tunaenda kujielezea juu ya Daudi mwana wa Jese, vile alikuwa anaheshimu hekalu ya Bwana na vile hema ya Bwana, maskani pa Bwana palikuwa na baraka kwake, wakati vile alikuwa anajua vile anayekuja mbele ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tunaona huyu Daudi tunazungumzia mwana wa Jese ni mwenye alikuwa na hekima na maarifa, ni mwenye alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anapenda Mungu wake, ni mwenye kuwa alikuwa anajitolea kwa kila jambo ili aweze kufurahisha Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kama sisi wa Kristo, wakati huu vile kuna mfurugufu na vita mingi, unamfurahisha nani ndio ishi miaka mingi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unaweza kusema wewe unaogopa maji moto na uchi moto, na mwingine asema yeye anaogopa Mungu, ndio kwa sababu yule aliyemuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni wakati tunatafuta huyu Yesu Kristo au kimbilio na kinga katika maisha yetu, kwa sababu ulimwengu itaisha, lakini neno itasimama. Wokovu itaisha, lakini neno itasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Nasemaje nikimaanisha ya kwamba wokovu itaisha? Wengi watakiri, watasema wanampenda Yesu, lakini ndani yao hawajaosha mavazi yao ndani ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Wameosha mavazi nje, lakini ndani mavazi ni chafu. Ukimwamua huyu Yesu Kristo, lazima utembee katika njia za hekima na maarifa. Na yeye hataki kupapaswa. Yeye anasema yule anayemtaka aose mavazi yake, amwamini, na anapenda mioyo ile inayotubu. Kwa hivyo ukijua kwamba umemkosea Mungu, lazima umrudie. Sio tafadhali, unamrudia kwa sababu yeye ndiye alikupatia uhai, yeye ndiye alikupatia vile unaokaa, jinsi unaoishi, yeye ndiye amekupatia hiyo maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Katika ulimwengu wa kisasa tunaona wengi wamechanganyikiwa. Hawaoni wanatoka wapi, wanaelekea wapi. Wanataka baraka za haraka, hawataki kusubiri. Na unapata ya kwamba wale wanataka miujiza na baraka za haraka ndio wanaangamia. Lakini wale wanaosimama katika neno na kumuita huyu Yesu Kristo wanashukuru hata wakiwa na kidogo. Wanashukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo namshukuru huyo Bwana kwa sababu Yesu Kristo hukuja wakati ufaalo, harakisi wala uchelewe, anakuja wakati wake. Ni wakati gani Bwana atakuja kwako? Ni wakati utaamua kumfuata. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utaamua kumfuata, ndiye atakuja kwako, ndiye akurekebisha, akuonyesha njia zake. Kwa sababu yeye Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wale watenda maovu. Hakukuja kwa wale walio wema, alikuja kwa wale wanaoasi ndio wapate kubadilika. Na wewe utakuwa barua njema inayoweza kusomeka, ndio wapate kuisoma, wapate kuelewa ni nani Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye ukucha wakati ufaalo, harakisi wala kuchelewa, ukucha ile dakika yake. Wewe kitu anakuomba, usidi kuomba, utii neno lake, utii sheria zake, usikilie kile ulicho nayo, kwa sababu shetani ako katika mbio. Shetani hayuko kule nje, ako katika kila makasina kanisa akitafuta wafuasi. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuja pande yako, anaona ni kitu gani unaopenda zaidi ndiye kutoka katika wokovu. Ni nani ataye kutumia kukwaze ndio wekelee Biblia chini mpigane naye. Ni nini atakayotumia kwa watoto wako? Hata mtoto wako anaweza kuingiwa akuwe upepo kwako au kuanza katika safari. Usome hili ningekuwa hivi na hivi, lakini hapana. Tunahitaji uvumilivu na imani. Unataka uvumilie katika hii safari, ukae katika maombi, usame katika maombi na kuwe na imani. Ayubu alijaribiwa katika njia mingi, lakini alizidi kumtetea Yesu Kristo. Na wewe tetea Yesu Kristo kwa sababu yeye atakutetea ikiwa vita itakuwa mingi, akiwa katika kiti yake enzi, yeye atakukumbuka pia. Vile alikumbuka Daudi. Daudi alisema hatasahau kulala ama kusinzia kabla hajamuita huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe wakati shida Inaisha, unakula unasiba, unasahau huyu Mungu. Unamhitaji wakati gani? Muite kila wakati, kwa sababu yeye anakuja wakati wake. We muite kila wakati, mulilie, mtukuze. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tunajua ni wengi Wakristo wengi hawapendi kushukuru, wanaona ni kawaida kukaa na kuishi hii maisha ya sasa. Usione ni kawaida, kwa sababu kuna wale wameteseka, kuna wale kansa imeumiza, kuna wale asma imeumiza, kuna wale walio na magonjwa yangine. Ukienda kwa daktari anakuambia tunajaribu kutibu lakini hatuoni ugonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile dakika ulio nayo mpendwa, itumie vizuri. Kwa ukimwabudu Bwana, msifu usiku na mchana, muombe, ombea wengine ndio wapate kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye Yesu Kristo upenda ile mioyo inayomwabudu katika roho yake na kweli. Anampenda yule anayeungama dhambi zake usiku na mchana. Atakuwekea kiwango, kwa sababu katika Mhubiri aniambia hakuna hata mmoja anaonekana akiwa mtakatifu. Kwa hivyo kila dakika ulio nao usiwase maovu, usiwasie jirani yako mabaya, usiwasie ndugu yako mabaya, usiwasie mtoto wa jirani wako mabaya, usiseme leo nitamumaliza, kesho nayo vile utamumaliza na wewe utamaliza hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo vile ukitaka vile sini alituambia ukitendea mwingine na wewe tenda hayo mazuri. Ukitaka utendewe mazuri na wewe tendea mwingine mazuri. Ndio mahali popote ukienda uonekane wewe ni mcha Mungu. Sio lazima yeye akutendee mazuri, utaenda mahali pengine upokee baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia kwamba achaona yule anayotoa akilemewa ama akiwa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuambia Esther, naona ukitoa kila wakati, si ati anatoa kwa ajili ako naso, anatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana iendelee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sijawahi kuona yule anayolemewa a good giver akiwa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Sijawahi kuona akiwa maskini akiombaomba yule anayotoa kwa niaba ya Mungu ili kazi yake endelee. Wewe ukaongojea Mungu asuke hapa ndio mpe. Lazima utimize yale maandiko Yesu Kristo wakati alipokuwa hapa jangwani alinena. Kwa hivyo yule anayotoa aweze akalemewa. Daudi alikumbuka yale Bwana aliyomtendea, alitoa nyimbo ya shukrani kwake, alitoa nyimbo ya kumtukuza akiwa katika hema yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae katika neno tujue kwamba Bwana ndiye anaweza na Bwana ndiye anaponya, Bwana ndiye anainua, Bwana ndiye anapeana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo mama yangu wa kiroho alinifundisha akaniambia, ki wakati unaendelea kukua katika kiroho, be a good giver. Utaona ukilemewa. Apeana wakati unaostahili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Last week niwaambia kuna kijana alipigia baba yake simu akamwambia, "Daddy, mko salama eh?" Na yeye akamwambia, kijana yangu, unaenda kanisa eh? Unatoa fungu la 10? Akamwambia, si mimi napea machokora hiyo nimetoa. Akamwambia hiyo ni kazi. Lakini umetolea Bwana akukubalike mbele ya macho yako ukiwa katika madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaona maandiko yanatuambia kazi ya Bwana ni mingi, lakini watenda wa kazi ni wachache. Hii safari ni ngumu ikiwa wewe hujaamua, lakini ni rahisi ikiwa wewe umeamua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba Daudi aliamua kupigana na nani? Na Goliati. Akaamua, lakini mwisho kwa sababu ya imani na njia ya kumwamini Bwana akashinda vita. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona Ayubu alikuwa katika hali ya mateso mingi, majaribio, magonjwa yake ikapigwa, shetani akaingilia boma yake. Unajua shetani apige hewa, apige agongi ndiye aingie kwako. Anakija anapitia kila mahali. Na wewe ukimkaribisha ataingia. Bwana Yesu apewe sifa. Aliingia akamjaribu, akaona itoseki, Akarudisha ripoti, akaenda kumstaki, akasema ile mali umempatia hiyo ndiyo anajivuna nayo, ndio kwa sababu haukani. Akamwambia enda basi usiguse moyo wake. Inaweza kuwa na wewe umepigwa vita lakini haijafikia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo jipee moyo kwa sababu Kristo ako hai. Hayuko kule chini, alishinda kifo na mauti. Wamekugusa, wamekutesa, wamekuletea majaribio, wahakikishe hata ile kibarua uko nayo uwezi ukapata la kukula, lakini jipee moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Angalia yale mateso Ayubu alipokuwa nayo. Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Kile ungefanya wakati wa Ayubu, fanya siku ya leo. Yeye alisimama na neno, akasimama na Mungu, akajua kwamba yule aliyemuumba atamtetea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wote kama Wakristo tuweke imani yetu kwa Bwana Yesu Kristo. Tukae katika neno. Ndio neno ile wokovu tulio nayo tunasema usiku na mchana tunatoa ushuhuda. Neno ipate kukaa ndani yetu. Lakini ukikaa bila neno, wokovu ni bure. Kwa sababu utatoa ushuhuda. Lakini kama una neno ndani yako, unatoa ushuhuda kwa ajili ya wakati, eh? Unatembea na huyo ushuhuda kwa ajili ya wakati. Lakini hatutaki kumuita huyu Yesu Kristo kwa ajili ya wakati. Tunataka kumuita ya kwamba hatutamuita tena. Tutakaa kwake ya kwamba hatutakaa tena. Wakati unaomuita huyu Yesu Kristo unaomba, ukumbuke ya kesho kama nitaomba ama jioni. Unajua hiyo ndio wakati final, unaomba na unataka kumuona. Kaa na hiyo imani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Imani isiyotingisika, imani isiyobabaishwa, ni imani ya kudumu sasa na kesho hata milele. Hata magonjwa ikija kwa nyumba yako acha. Hata vita, hata vitina, hata kuinukiana, hata wasema mabaya. Lakini jua ya kwamba kuna yule Mungu atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Yule Mungu atakutetea ni mkubwa. Kuwa na imani naye. Wacha kuwa na imani na mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ni wa muda. Anaweza kukufanyia hivi mara mbili tatu na aenda kukutakasa, alikusaidia. Lakini yale yaliyo ya Mungu utasimama pamoja naye na Bwana atakutetea kulingana vile wewe unajipeleka mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kwa hivyo kaa na neno. Uheshimu wale wanaomcha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio Bwana atakuinua kupitia hao, ndiye atakuinua. Ama unamngojea atoke juu mbinguni akuombee. Nashangaa sana wengi wakisema ya kwamba mimi najua kuomba nitajiombea. Ni stage gani uko nayo ya kuomba? Kuomba sio mbaya, unaweza kujiombea. Lakini kile shetani aliyofungwa, nani atakufunguliza? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kukaa katika neno na kumheshimu wale wanaomcha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hii safari tukiwa nayo ni sita, nataka tushikane mikono. Aliyo Tanzania anaonekana na kuombea, aliye Uganda na kuombea. Na wakati unasikia ya kwamba uchumbe kuna mtu aliyo Tanzania, Uganda na kuombea, ndio unajua Mungu anakupenda. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kila mahali, sio ile ya kustukiwa. Kila mahali unasikia unaombewa. Yaani unamtegemea huyu Bwana kwa sababu wakati unaopiga makoti unapiga ya kwamba utapiga tena. Sio unapiga ukisikiliza huyu anaomba nini. We piga, mulilie Mungu wako. Kwa sababu kila mtu ako na shida yake. Anamuelezea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unasikiliza kama anaomba kama kuna ugonjwa ile waliomsukumia, au usikie kama anaomba hii. Hapana, yako toa kibodi kilio jicho yako kabla hujatoa mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana Mungu wetu. Hii ni wakati wa kusimama katika neno, kusoma maandiko, ukione ni nini iliyo nzuri mbele ya Bwana ndiye apate kuniinua katika njia zangu. Wakati namuita anashuka haraka. Ni jinsi gani unaweza kukaribia huyu Yesu Kristo? Huyu Yesu Kristo hataki umkaribie wakati umeteka kwa masengonyo, kwa fitina. Yaani unaenda ni mtu unababasa huyu Yesu Kristo. Unaenda mikutano mbalimbali na ile kitu unaongelea, ongelea kitu kizuri, unaongelea kwa ajili ya ndugu yako, unaongelea kwa ajili ya jirani yako. Hiyo sio kujengana katika kiroho.
Wale wa zamani walikuwa wanakutana fellowship wakiwa wanajijenga, lakini wa siku hizi hakuna kujengana. Kwa sababu Shetani mahali ya pale ndiye anataka. Ataka achukue mmoja ama wawili ndiye watoe katika utakatifu wa Bwana. Turudi kwa maandiko. Zaburi 132 atuambia hivi: maskani ya milele ya Mungu katika Sayuni. Hii ni jambo ambalo Daudi alipoongelea na akaimba wimbo wa kupanda mlimani, mahali pa patakatifu, akasema hivi: Bwana unikumbuke Daudi, umkumbukie Daudi taabu zake zote alizotaabika. Bwana amkumbie nani? Daudi. Na ile taabu aliyopitia amkumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Bili ndiye aliyemwambia Bwana, akaweka nadiri kwa shujaa ya Yakobo. Sitaingia nyumbani mwako wala silali kitandani mwako, sitaacha macho yangu kuwa na usingizi wala koba zangu kusingizia, hadi nitakapompatia Bwana mahali na mwenye nguvu wa Yakobo maskani. Daudi akasema atarara usingizi, hataingia katika kitanda yake, hata acha asinzie, wala achapea Yesu Kristo nafasi katika moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba alisema, aliimba wimbo akisema umkumbuke Daudi. Taabu zile alikuwa amepitia, mateso yale alikuwa amekutana nayo kutafuta huyu mwana wa Mungu. Unaweza kuwa unatafuta mwana wa Mungu lakini unapitia shida mingi ndiye ya kukukwasa. Na mimi mara mingi nawaambia mwenye anaukwasa wachana na yeye, enda mbe. Mtenge kabisa, kwani kuna nini? Usikubali mwenye anaukwasa katika safari. Kwa sababu ukikubali akukwase utakuwa umekuasika hata maombi utaomba. Mara mingi nasema kuwa don't care. Kuna mahali pengine unaona huyu mtu hata nikimwombea nilale chini siku mbili tatu hata 24 hours Bwana aweza akanijibu. Kwa hivyo kwa chini anasema niachie mimi nifanye kazi yangu. Wewe ni kuomba na wacha ustress ulete pressure katika maisha yako. Unahangaikia mtu na jihangaikie yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unalia ya kwamba huyu dada yangu amepotea, huyu ndugu yangu amepotea, huyu wanganga na yeye ajishughulikii. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi alinena akasema katika nyimbo. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema hata rara, hata ingia kitandani, hata acha asinzie kabla achampea Mungu wake mahali pake pa kukaa. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba Daudi alikuwa mtu mcha Mungu, alikuwa anapenda kuomba na kutubu sana. Usifikiri ukitubu saa hii imeisha, Shetani ako karibu na wewe. Na Shetani anawaambia pitii kwa wewe. Shetani anaweza kuingilia rafiki wako, anaweza kuingilia mtoto wake, ndugu yako, dada yako, ndiye apate usaliti. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye apate kufanya maovu juu yako. Sijui kama kuna yule aliona runinga ya kwamba dada mmoja aliua baba yake na sumu, ya pili akakatakata mama yake na akakufa, na ameweka kwa nyumba miaka ngapi? Miezi ngapi? Hata muna habari. Saa ingine mnaangalia resa time. Bwana Yesu apewe sifa. Aka baba yake na mama yake. Ni laana kubwa, hawezi akaibuka. Hata akilia machozi alale chini. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walio yule aliyompepa miezi 9 na akamnyonyesha. Ona hiyo uchungu vile ilikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ana akamweka kwa nyumba miezi kadhaa kabla wale majirani hawajagundua. Huyo ni mnyama ama sio mnyama? Bwana Yesu apewe sifa. Unaona hiyo akilia anaweza kusamehewa. Angekuwa amemdunga ameenda hospitali arudi aombe msamaha angesamehewa. Lakini amelala, ataitisa maiti msamaha? Hawezi akaitisa maiti msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akaitisa maiti msamaha. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika hiyo ni njia ya vikwazo. Katika ile ya vikwazo, Sio unaona vikwazo yanaendelea kumwandamana sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutafakari, kuna roho chafu, kuna Roho Mtakatifu na kuna Roho Takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo ukikaa ukiwasa ukiwasua, ujue ni roho gani uliyopokea ukiwa katika ulimwengu wa dhambi. Kwa sababu Roho wa Bwana anataka huruma na upendo. Unaweza kumkosea leo, kesho asahau, akushughulikie. Unaona hata nikimkosea afikiri, hata nikimkosea ajali, anasahau haraka. Sio kusahau, ni neema ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Roho wa Bwana ako na upendo na amani, na sio wavucho. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika maisha yako utaona ni nani amekuwa pepo katika maisha yako, usisonge. Uwezo ukakaa na pepo kuanzia Januari mpaka Disemba, tena uanze Januari mpaka Disemba, unaitenga. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ulikuwa unakuja kanisani, kama dada moja anitolea ushuhuda ananiambia wakienda mahali kanisa, mwingine anamwambia leo tusiende hiyo kanisa leo. Unaona huyo ni mtu anataka huyo mtu aendelee kwenda kanisa. Usikubali kikwazo kikue kwako kwa ajili ya safari ya Bwana. Jitenge nayo. Kwa sababu sauti ya mwanadamu itakupoteza. Lakini sauti ya Bwana itakuongoza. Kwa sababu hakuna mazuri yatakuombea isipokuwa vitina, masengenyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hii ni wakati wa kumcha Bwana. Kaa kama Daudi, hata sinsia kabla achapeana Yesu Kristo mahali paka pa kukaa. Kwa hivyo atatubu, ajitakase, amwambie Bwana karibu sasa nakukaribia nitumikie. Na wewe kaa kama Daudi. Daudi aliamua kumfuata Yesu Kristo, kukaa katika neno, kukaa katika neno na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema tena yule mwenye Masihi katika maskani ya Yakobo hatatoka mahali pale katika hema yake. Kile aliyotakana neema yake hawezi akatoka, na akikaa mahali pale lazima atende yaliyo mema. Kwa hivyo ukikaa mpendwa mahali huko, mahali patakatifu pa Bwana, tenda yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona wasee wa kale wakieti walikuwa wanaingia madhabahu, walikuwa wanatubu kabla hawajaingia. Kwa sababu walijua ya kwamba katika madhabahu ndio Roho wa Bwana anashuka kwanza kabla hamjapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kuwa kielelezo chema kwa mwingine, kwa jirani yako, kwa ndugu yako, kwa dada yako. Lakini ikiwa akiwa na kikwazo kwao, mtenge, kwa sababu atakupoteza. Mtenge na umwombee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sita akanena akasema, tazama tulisikia habari zake katika Efrata, katika shamba la Yearimu tuliona, na tukaingia katika maskani yake. Tusujudi penye kiti cha kuwekea miguu yake. He Bwana, inuke uende kwenye laa yako, wewe na sanduki la nguvu zako. Baada ya kujitakasa na kutubu na kumuita Bwana, akaachilia yeye atawaye moyo wake na mawazo na fahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia ni mengi ameona ametenda katika Efrata. Akaona kule alipoona yale alikuwa anatendea majirani wake. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Bwana, sasa tamaraki inaonekana kwangu pia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukiomba leta maandiko ya Bwana, lakini kama usomi maandiko utaombaje na maandiko? Bwana Yesu apewe sifa. Uweze ukaomba na maandiko kama usomi maandiko. Ndio na encourage wengi usome, utafuta nafasi ya kusoma maandiko. Kwa sababu maandiko itakujenga katika kiroho. Maandiko itakuinua, itakuambia ukitendea ucheni ni vibaya. Ukiona wivu kwa ajili ya mtoto wake ni vibaya. Ukifanya hivi na hivi ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama usomi maandiko utajua ukweli wapi? Akamwambia yeye aliona alitenda katika hiyo mchi, akaona hata mchi Ibrani alikuja akatenda, na yeye kwa chini ameenda mbele yake. Anataka yeye afanye nini? Amsafishe na akae ndani yake, ndiye apate kumshuhudia. Na akienda mahali pale aende na nguvu ya sanduki yake.
Alimaanisha akimwambia kwamba wewe na sanduku la nguvu zako, aende katika mahali yake, aende kwenye raha yake. Akisha kutana na yeye aende katika hali ya sanduku la nguvu lake. Agano. Akumbuke ile agano walioweka kati yake na Mungu. Asiache ile agano ipotee. Ajue kwamba kila alinena kwa Mungu amtumisie. Asiende kwake kwa ajili ya wakati. Hake kwake kwa sababu anamhitaji sasa, leo, sasa, kesho na milele. Kwa hivyo kwa ajili tunaona ahadi yake ivunjiki milele, ndiye alimwahidi ya kwamba aende na sanduku la nguvu. Agano alikumbuke wakati atakapotembea atembee na yeye. Akienda ndani akimkaribisha aende na amri zake. Aende na amri zake ndiye amwachie. Ndiye siku kuwa taa katika mwangaza katika miguu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. 9. Makuhani wako na wafikiwe haki. Watauwa wako na wasangirie. Makuhani wake wafikwa haki. Uheshimike kila mahali wanaenda. Wakubalike. Watambulike kama ya kwamba wao ni makuhani. Wae barua njema kila mahali wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na wale awetaule wakiona yote wasangilie kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo ukucha wakati ufaro. Usikuwe na haraka, muongojee Bwana. Wewe kazi yako ni kuomba na kumuongojea Bwana. Usione amechelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna dada aliyonipigia simu akaniambia ni maombi. Wakati aliniambia kuna mashaka na mhangaiko, nikamwambia wewe muongojee Bwana. Akaniambia hata mahali tunalipa pesa kidogo. Nikamuuliza unaenda kanisani? Akaniambia naenda mara moja, unamtolea Bwana. Akaniambia ya kwamba ni pesa kidogo sana hawezi akatoa. Nikamwambia mbele ya Bwana hakuna pesa kubwa na ndogo. Mwanamke alitoa pesa ngapi? Na wale matajiri wakatoa mingi, lakini alionekana mbele ya macho ya Bwana. Akaniambia ni kidogo, hata nikibudget inakataa kuingia. Sasa nitafanya nini? Niko stranded, sijui nitafanya nini. Nikamwambia kwa Bwana hakuna pesa ndogo na kubwa. Mjaribu wakati huu. Enda katika madhabahu umtolee Bwana. Umwambie Bwana ni wewe umenibariki kwa sababu unajua mimi nahitaji kukula, watoto wanahitaji kusoma, tunahitaji kila kitu mtoto anafaa afanyiwe, hata mimi pia. Kwa sababu hata ikiwa sio watoto mimi sitalala njaa. Utoe ile uko nayo kulingana na maandiko. Unatoa ile ulio nayo kulingana na maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Unatoa kulingana na maandiko. Sio sema ya kwamba umepata 15,000 ati kwa chini ndogo unakuja unatoa 50. Hiyo hujatoa kulingana na maandiko. Kama ni fungu la 10 anatoa 10%. Hiyo hakuna tafadhali. Hiyo ni Bwana amenena, sio mimi. Ndio naona wengi wanaweka hadi lakini zinakucha zinakwama. Baada ya kukwama vita inakuwa mingi. Anarudi anaona ni wapi niliyokosea. Lakini Eli yule anaona amekosea kuliko yule anayejifanya moyo mgumu kama Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia ni kidogo sana, nikamwambia wewe mjaribu Mungu. Hakuna jambo unaweza kufanikiwa na kufaulu ikiwa wewe yule Mungu aliyolilia, sio aliyesema tuombe, tukaomba ile ulipata hata ikiwa ni kidogo. Wewe shukuru Bwana. Ila amekupatia, shukuru Bwana, na nakuona vile ile kidogo uko nayo utaifanyia. Kwa sababu anaweza kupatia kubwa uweze ukaifanyia kitu. Unapata mtu anakula maelfu ama 500,000 na yule anakula 20,000 anafanya maendeleo kuliko 5,000. Kwa sababu yule damu hatoi kulingana na maandiko. Lakini wewe zinina anatoa kulingana na maandiko. Ndio pesa zake zinabarikiwa zaidi. Akaniambia wewe, akaniambia lakini uniombee niko na stress. Nasikia akili imechanganyikiwa. Nasema nifanye nini? Nikamwambia tulia, muongojee Bwana. Omba na utulie na ufanye vile Bwana amenena. Alipomaliza wiki moja ya pili, alinipigia simu. Akaniambia unajua nini? Nimeitwa kazi nyingine kubwa mahali. Nimekupigia simu tusangilie kwa Baba. Tupigie Kristo makofi. Ati amepiga simu Ndio tusangilie na yeye kwa ajili ile kazi amepata. Kwa ajili alitii sauti ya Bwana na akapata mwongozo mwema, akafanya vile alifanya, lakini amepata kazi kubwa sana. Alipata kazi kubwa Kenya. Akaniambia mimi tu, na unajua aliniamuza. Nimekupigia ndio tusangilie. Najua ni ngumu sana. Ni ngumu sana mtu akisema na nimekupigia tusangilie, ni uongo kama ni ukweli? Na ni ngumu sana mtu akisema ya kwamba amepata kazi kubwa na kiwango hii. Ni wachache tu. Ama ni uongo? Ni wachache, wengine wanaficha. Wengine wanaona ya kwamba bado ni itakuwa kwao. Hawatakumbuka waliombewa, waliona si leo Esther amenunua ile, si leo Seli amenunua hii. Sasa nikisema tena kuna burden, kuna mchango mbele, kuna 1000 moja. Kiangalia hiyo utabarikiwa. Be a good giver. Sijawahi ona mwenye kutoa amekuwa tebua. Tafuta. Mimi nilimaliza shule form 4. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikuwa mkulima, nafanya biashara kidogo kidogo bana na bana. Nilianza kusaidia nikiwa form 4. Lakini mimi naona matunda ya Bwana. Waje kusema ati utakuwa maskini. Be good giver, kwa sababu yote ni Bwana anapeana. Kutoa sio hasara ama si kutoa sio kuwa mchinga. Ai, wacha nikwambie yale niliambiwa ni magumu, hata siwezi nikaambiwa. Utakufa maskini wakati utaolewa, watoto wako invest by now. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hii kazi unafanya ni ngumu, tena unapeana ya nini? Hapo shetani unajua ndio nakwambia kwamba apitii kwa hewa, anapitia kwa rafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utasikia, usikubali usikie. Itakuvunja moyo kama una imani. Kama hujasikia, usikubali usikie, kwa sababu itakuvunja moyo kama una imani. Utasema kama ni kusaidia wacha ni ya? Kama una imani utavunjika. Lakini maandiko yatuambia Daudi akamtafuta huyu Mungu wake kupitia mwana Yesu Kristo akapata kuinuliwa. Akasema hata rara atafanya na hii na hii mpaka amwachie Yesu Kristo nafasi yake ndani yake. Kwa hivyo atachiosa, ataosa mavazi yake ndani ya nje, atamkaribia huyo Bwana ili amusike ile vazi yake, ndiye apokee uponyaji na sifa na shukrani zimrudie yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na akamwahidi ya kwamba wakati anaomwendea akumbuke sanduku ya agano, sanduku lenye nguvu. Alichenge ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sheria za Bwana asiweke, asiende akavunja hata moja. Akaa nazo, anaona akienda hapa atakosea. Akiona ataenda hapa atakosea. Amweke katika hizo agano, asitambue, amkumbushe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mpendwa unaomuita huyu Bwana, kuwa na njia ya kumwabudu. Ukisikia uko chini sana, leta nyimbo mbili tatu, ama pigia kimtakupigia hivi kidogo ndio pata kuishika. Ukisikia uko chini sana, imba, imba, kwa sababu Bwana atakuinua katika kuimba. Ndio anze kumuomba, ukuwe na mwelekeo wa maombi, sio kushika hapa na hapa. Usiende kupiga makoti chini useme Bwana ni asante, na ulikaa katika fitira. Mlikuwa mahali pengine wawili watatu, mlikuwa mnasenganyana. Sasa hiyo maombi itafika. Itafika hapa. Hata malaika wa Bwana wanakuangalia, wanakuhurumia. Lazima ukuwe na njia ya kumkaribia huyu Yesu. Ndio ndiposa apate kupea nguvu na kukuelekeza. Daudi yeye alimwambia, kumbuka wakati utapoingia akuje na nguvu ya sanduki. Hiyo ni agano, sheria, sababa ampelekee ndiye asije akapotee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Akakumbusa, akaombea hata makuhani wale wateule wa Bwana, akasema makuhani wewe akikusa wapokee haki yao, wapokee heshima zao. Usidharau kwa chini, huyo ni ndugu yako ako kuhani, Usione ya kwamba mmeshinda na yeye kule mahali muko, uone astahili. Vile unajua anatoka, lazima umpatie kwa sababu ile mafuta aliye nao sio ya mboga. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima muheshimu. Kwa sababu ikiwa Daudi alisema ya kwamba makuhani wako na wavikwe haki, waheshimiwe. Kwa hivyo awekee alama kila mahali wanaenda, wajulikane wao ni wao. Wasije wakadhulumiwe, wasije wakatauliwe, kwa sababu ukimpeleka kidole umepokea laana kabla cha kulaani. Usifikiri ni wao ati wanakulaani. Kila unaongea kinyume cha mtumishi wa Bwana, kinyume juu ya wakuhani ya Bwana, na umekula na umekunywa, umekulaani. Ndio Daudi akasema ya kwamba ufanye haya, ukumbuke makuhani, wavikwe haki, waheshimiwe, watendewe mema. Bwana Yesu apewe sifa. Alimkumbusha awatendee hivyo ndio watu wajue ya kwamba Mungu wako, wasije wakapokea laana. Wengi wamepokea laana ya watumishi na ya makuhani. Kwa sababu mtu akitoka mahali anarusha mkono, anaongea mbaya juu ya mtumishi wa Bwana, kwa sababu anamjua ni yule tu wanakaa na yeye kile kijiji. Ni yeye tu wale wanakaa nayo kile Bible. Anamrushia, mtu anaenda na laana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Neema ya Bwana inatoka juu yake. Vile anaenda anamrushia, Bwana anatoa neema, anarudishia kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Akarudi akasema ya kwamba pia wale wateule wake wamshangilie kuona jinsi anaofanya kwa watu wake. Kwa hivyo kile kitendo Yesu Kristo atakapofanya kwa Daudi, wale wale mcha Mungu ndio watabua ameutendea. Lakini wale watu wa ulimwengu wanaona ni kawaida. Anaweza kusema kweli ni wewe ama ulienda ukabeba majini. Kweli ni wewe ama ulienda ukabeba ja. Hiyo ni unajua mimi nimesaulizwa. Kwa natoka nateremuka. Nilikuwa hapo Cedric nikakutana na mama, nilikuwa nachua 1995. Unajua 95 nilikuwa hapa Nairobi. Nikiendeleza kazi ya Mungu, lakini nje nje. Kaniambia we. He, ananiita msichana mpaka saa hii, achaona mimi ni mama. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nisema ananiita msichana kwa sababu ni mkubwa wa umri yangu, ni kama miaka 8, lakini ingawa ako na nguvu. Kaniambia kuja nikuulize, kweli ni wewe? Nikamwambia unaonaje? Kamwambia ni mimi na Yesu Kristo hako hai ndani yangu. Ni wewe, nasikia huko chini kuna kanisa kubwa na watu wako. Ni wewe ama kuna njia nyingine watu wanafanya? Kamwambia ukuje ushuhudie. Kamwambia kuja ushuhudie. Sio umeambiwa, nataka ujionee yale Bwana ametenda. Akasema siamini ni wewe. Siamini kama ungekuwa ungefika hii mwaka. Nikamwambia mimi nitamaliza ile ya Abraham na Sara walimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Atia kujua kama nitafika hii mwaka. Unajua ukiotea mwingine ati utamuona Disemba, utamuona miaka mingi na utakuwa huko ukiteseka ukiwa unamuona vile anabarikiwa. Ndio nasema wengi wetu usiombee adui yako vibaya, mwambie Mungu amweke aone vile unanawiri katika Kristo. Akiongea machafu, akikulaani, akitembea uchi, akikuitana, akilaani nyumba yako, akisema wengine wachiue, lakini yeye aone ukibarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo muombee mema na Bwana atende. Useme Bwana fanya kazi yako. Kwa sababu sisi tunaomba na Bwana anajibu. Kamwambia mama ni mimi, wewe kuja ujionee, ulisikia? Ujionee. Hakuna kitu kingine utaona, dawa ni Yesu Kristo peke yake. Ati unaongea ukweli? Kamwambia dawa ni Yesu Kristo peke yake. Wewe kuja kule ndani tukutane, wacha kusikia, nataka ukifika huko ujionee yale Bwana ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kaniambia nitakuja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale wanaokuotea maovu watakuona mbele yako. Wale wanaonena maovu juu yako watasambaratika waende katika njia saba. Lakini Mungu aweke miaka mingi mpaka ile wakati watakuona umefanya nini? Umeinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya Daudi mtumishi wako usirudishe nyuma uso wa Masihi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Akamusia akamwambia kwa ajili yeye ni mtumishi wake Asiende nyuma na amwachilie. Bwana Yesu apewe sifa. Asikae mbali naye, asiweke uso wake. Maandiko yatuambia kwamba akamwambia ya kwamba usirudishe nyuma uso wa masihi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Usimwache mbali na neno lako. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia usimwache mbali na neno lako. Akae ndani yake, ampatie amri, sheria zake zikae, ajue ni gani mbaya na nzuri. Kati ya mbaya na nzuri amtofautishe. Asiache akaenda akaangamie. Bwana Yesu apewe sifa. Asienda bahari anatuma anaambia usikule na ukunywa, na mwingine anamkimbiza, anamwambia wewe rudi unakula na ukunywa. Yeye anarudi na anaangamia. Akamwambia amri zake zikae ndani yake, ajue vile anamwendea huyu Yesu Kristo, ajue vile anaendea hao wakora, ajue vile anaendea hao wanamteka nyara. Bwana Yesu apewe sifa. Akue kama unajua Ayubu alijua vile anajibu maadui yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wacha kaa katika neno, one yale Bwana atakutendea. Mimi niko na ushuhuda mingi nikielezea, nitaelezea wiki mzima. Lakini unajua mimi saa ingine najifanya kama don't care, ndio nitasimama kwa Bwana, kwa sababu mimi sitaki kukwasika. Kuna ingine sitaki kusikiliza na ione ni ya kawaida kwa sababu nimezoea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikae na kikwazo ndani yako, utapata kuomba. Lakini unaona Daudi yeye akamwambia Mungu wake asimsahau. Akae pamoja naye, akae katika amri zake, amfundishe njia zake na sheria zake. Na ndio kwa sababu alitumia ya kwamba uso wake usikae mbali naye, asimuonyeshe nyuma ya uso wake. Akae katika yeye na katika neno, amwambie ni yapi atayofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Bwana akaona kila jambo. Yule aliye wake hawezi akamwachilia ngamia kamwe. Ukiwa unatubu usiku na mchana, na hakuna kamba iwezi ikakatika. Hakuna laana iwezi ikatoka kwa boma. Hakuna laana iwezi ikavunjika ikiwa utasimama katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ndiye takuokoa. Neno ndiye takuinua katika wokovu. Na ukisoma neno ndio utajua ni gani nzuri na mbaya mbele ya macho ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Usifanye mazuri, usifanye wema kwa mtu yoyote isipokuwa Yesu Kristo. Fanya wema kwako kwa mtu, jadiliana na ambia Mungu akupatie mwelekeo, kwa sababu anaweza kuwa mtego kukutoa katika wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona hata Ayubu wakati alikuwa mgonjwa, hata mke wake alienda akamwambia tusi nani? Ndiye amwache. Lakini yeye alimuona kama mwanamke mjinga. Yeye akaona yeye achui. Wakati alipokuwa mazuri walikuwa wanasangilia. Hawezi akamtusi Mungu wako wakati ako na shida. Alijua kuna yule atamtetea. Bwana Yesu apewe sifa. Tuone ya kwamba Yesu Kristo wakati alipomaliza kufunga, alipopanda kule mlimani kusali, alikutana na nyoka, Shetani. Kwa hiyo kwani wewe unafikiri ukiokoka wataongea mazuri juu yako? Wataongea maovu. Wengi watakutusi, wacha wakutusi. Hata wale ulikuwa unasaidia wanakutusi, hata wale ulikuwa unalisa wanakutusi. Wanapepa laana, ngojea. Wewe usiende kushughulika nao, jifanya don't care. Kwa mwanadamu jifanya don't care. Jua ya kwamba yule unaoabudu ni mkubwa. Usikubali mkuasane, wacha kukuasa aende na laana. Wewe mwambie Bwana, mimi nakuongojea. Ulikuwa unajua hii dakika 13 nitatusiwa, watu wataongea maovu juu yangu na watakumbuka mahali walitoka, wataona mahali wa. Nakushukuru kwa haya yote. Naambia Baba uwajibu. Kwani unafikiri Bwana ataenda pole pole kuwajibu? Atawajibu na utashangaa. Katika hii safari inatakana kushikana mikono. Inatakana uvumilivu, kuvumiliana, sio kuinukiana. Huwezi kusemesana maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mungu ni nani? Anakuja wakati ufaro. Bwana Yesu apewe sifa.
Tulikutana na ndugu mmoja nikamwambia nataka hii kitu uniuzie. Aliponiambia akaniambia nitakuuzia. Mimi nikasema nitakuja uniuzie. Lakini nilipoenda, wakati nilipoambiwa nikarera, nikaletewa video yake yote. Akisema lazima tufanye hivi na hivi kabla hajachukua. Unajua Bwana ukimuita anakuandaa. Inawewe kucha maovu. Ndio kwa sababu tunasema omba sana usame kwa maombi na usome Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Tutalazimisha tumefanya hivi, hata tumdhulumu, hata tumfanyie hivi, lakini Mungu ni wake nani? Anasema anayemcha na kumwabudu katika roho yake na ukweli, hawezi akamtema. Bwana Yesu apewe sifa. Ngakawa siku nne ngasema wacha nipitie kwa, ngasema Mungu wewe ulinena nami na nimeomba, nimeacha hii upepo imepita, wacha niende nisikie vile ataongea. Kasema kile ulionena nami usiku nataka unene. Nilipofika huko kaniambia, akasupa. Kaniambia unajua nini? Hata tulikuwa na madamu tumeongea, tulikujadiliana jana usiku sana. Nikasema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mlijadili juu yangu. Kwa hiyo siende ukanisengenye ufikiri sitajua. Niko na rekodi ya kila mmoja hapa. Mtu mzuri anaonekana akiwa mzuri ni kuomba. Mbaya ikiwa hata ulienda ukaongea kwa simu, niko na ripoti yako. Kwa hiyo sisema nimeambiwa mimi. Hiyo nawakataza kila wakati. Mimi niko na rekodi. Ukienda kuongea maovu nayapokea. Asema Bwana asante, wajibu. Wako wangapi? 1 2 3 4. Wamebadilika sasa eh? Sasa imekuwa mbaya. Sasa wacha tubadilishe. Akaniambia tuongea, tukafanya hivi, tutakuzia hii kweli. Utachagua ni hiyo utauziwa ama ni hii. Kamwambia mimi sina haraka. Kama una haraka wacha nikumuitie. Kwani nikamuuliza ameenda wapi na ni mtu wa biashara. Akaniambia nitakuitia saa hii. Anaingia huko rumu ile akirudi. Achua wewe ni shetani, pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Mi sio mtu wa kutegwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenda huko nikamwambia usiwe na haraka sana kwa sababu sina shughuli. Nongojea mzee akija tutakuja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kasema hapana, si ninge alinipangia. Tuliongea juu yako sana. Uliongea juu yangu. Kamwambia sasa kitu utafanya tutakuja. Akifika hata ikiwa ni saa 2 ya usiku tutaku. Ndio tunasema ukisema kwa maombi, ukisema Biblia, utajua adui wake ni nani. Atakaa wewe kumbe ni Delila. Atakaa karibu na wewe kumbe ni Kaini. Atakaa kama karibu na wewe kumbe ni Judas. Judas ulijua walikaa na Yesu jinsi gani? Kuwa mtu wa kuomba kama Daudi. Daudi yeye alikaa akijua kwamba atarara kabla hajafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Atarara kabla hajafanya nini? Achapeane Yesu Kristo mahali pake patakatifu. Kabla hajamuita Bwana muongoze. Liwe mbaya liwe nzuri, anajua yeye ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Macho ya Bwana ni makali sana. Na uwepo wa Bwana yeye ni wa milele. Na fadhili zake ni za milele, na wema wake ni wa milele. Yeye habadiliki ukucha ukati wa fahari, na ulinda wale wanaomcha. Mitego huondolea. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nacheka kwa nini naona mchezo. Na hiyo mchezo watu hawataki kuokoka. Watu hawataki kuona ya kwamba hii wakitenda ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Walisema tulifikiri huyu atakufa na hii na hakukufa na hii. Na wewe ulioandalia mwingine mema au kufa nayo, hawezi akakufa nayo, atakufa na hii. Mnanisika lakini. Kwa hivyo lazima tujue Mungu tunaabudu ni Mungu aina gani. Tusiende kwa ajili ya wakati, tuende ya kwamba hatutaenda tena. Tukaa kama Daudi, tunakaa katika unyenyekevu na utakatifu. Kumcha Bwana ni kitu ya maana. Kumwabudu Bwana katika roho yake na kweli ndiye anahitaji.
Roho za kutubu ndiye anataka mioyo ya kutubu na kumrudia. Yeye hataki mambo mengine. Hataki jinsi ulipo nini. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anataka yule anayetii sauti yake. Haraka. Dada akaniambia mimi nimepiga simu ndio tusangirie. Hiyo yote nimpatia moyo wa kumwombea. Hiyo yote nimpatia moyo wa kuzidi kumwombea. Hata sitaki kitu kwake kwa sababu anajua kama ni kutoa ni kwa Baba, sio mimi anatolea. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimepiga simu, hiyo kitu ilinifurahisha sana. Nilimwambia, ngambia Mungu asimame na hiyo kazi yake mpaka uzeeni. Na azidi kuinuliwa. Ati amepiga. Ni atasema nilipiga ati tusangirie. Alipiga apate kusamia. Wakati alipotii akaniambia kuomba ni vizuri kumbe. Kuomba ni vizuri mama kumbe. Kumbe kutii sauti ya Bwana ni vizuri. Anakuambia mwenda niambia ni mtu wa mwili kidogo. Lakini Bwana yeye akukucha harakizi wala kuchelewa. Akaniambia kumbe kutii ni vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona vile Mungu anakuja kutii. Ukionya ukaa hivyo, usiseme ya kama umechukiwa, umeonewa, umekataliwa. Ukionya sika. Kama tu kuonywa tusika, hatungekuwa hapa katika madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kutu kuonywa kusika. Baba, maandiko atuambia Matthew, yeye anapenda wale watoto wanapenda kufanya nini? Kurudiwa. Baba akikurudia, dadi akikurudia, yule mkubwa wako usikue kaiti, wewe kubali. Bwana Yesu apewe sifa. 11. Bwana amemwambia Daudi neno la kweli, hata rudi nyuma akalifunja. Mmoja wa wana wake mwenyewe nitawaweka katika kiti chako cha enzi. Haleluya. Nitaweka katika kiti chako cha enzi. Baada ya Daudi kumaliza kuomba na kuambia Bwana jinsi anayoweza kumuongoza, akajibiwa akasema kati ya watoto wake hatakosa kufanya nini? Kuteua mmoja wao katika kiti enzi. Hata hacha wanao nini? Nirudie kidogo. Bwana amemwambia Daudi neno kweli, hatarudi nyuma akaichilivunja. Mmoja wa wanawake mwenyewe atawaweka katika kiti chake cha enzi. Hawezi kuvunja agano aliyoweka kati yake na Mungu. Alimwambia ukumbuke sanduku lenye nguvu. Ndio akajibiwa akaambiwa ya kwamba kile chambo alipoweka na Mungu wake hawezi akalivunja. Kwa sababu amekosa, kwa sababu amekubali kutii na kutubu na kumrudia. Unajua kitu ya kutii na kuomba msamaha ni kitu ya maana. Lakini wengi wanaona njia ya ujinga, sio njia ya ujinga, ni wakati wa kumkaribia Bwana. Kwa sababu atakusamea na Baba aliye mbinguni atakusamea. Lakini ukifanya ukaiti usema mimi nitatubu peke yangu kwa nyumba niombe msamaha. Sasa kama yule Daudi achakusamea, utaomba ache Mungu akusamee kwa sababu umemkwasa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yananiambia ukikwasa yoyote mlio karibu na yeye umelaniwa. Yule mlikuwa na uhusiano nayo mwema, ukimkwasa uende, umeenda na laana. Daudi yeye ametuambia kwamba Bwana akanena akamwambia Daudi neno lenye atamwambia ni la ukweli, hata rudi nyuma akalifunje lile agano alipokuwa amempea. Mmoja wa wana wako mwenyewe nitawaweka katika kiti chake cha enzi. Ataweka katika kiti cha enzi cha Bwana. Kwa hivyo hawezi akafunja lile neno Daudi aliyofanya na Mungu kwa ajili ya dhambi. Kwa sababu amekubali kumrudia, hatafunja kamwe. Atahakikisha wanawake ameweka karibu na yeye. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba atawakinga na maadui, atawaondolea maovu. Kila mahali hao watoto wataenda watakuwa wa baraka. Na kila mahali wanaenda watapokea kibali mbele ya Mungu. Kwa hivyo akamwahidi ya kwamba hawezi akavunja lile agano walioweka na Bwana. Kwa sababu hapo tunaona mbele Daudi akalia akasema, unikumbuke pia mimi Mimi Masia mcha Mungu wako, na wakati utakapokuja ndani yangu ukumbuke agano, ukumbuke sanduku la nguvu, sheria zake. Aliweke mahali pale, alipande, ndiye asije akateleza katika wokovu. Na yeye akamwahidi ya kwamba amemwahidi hawezi akalivunja lile agano waliweka kati yake na Mungu, hawezi akaliondoa mpaka hakikisha watoto wake wamekaribia yeye. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha watoto wao, nao wataketi katika kiti chake cha enzi milele. Haleluya. Akamwahidi ati wanao wakishika zile agano ama mafundisho atawapea, hata wajukuu wake ataenda pamoja naye. Haleluya. Hiyo unajua ni jambo kubwa sana. Kama wewe mcha Mungu, kama wewe Mkristo, Bwana anene mazuri juu yako. Usikubali kunenewa maovu. Usikubali kunenewa maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Uoe Bwana anakubarikiza. Usikubali kulaniwa na Bwana, kuachiliwa ndio shetani atawale. Amemwambia akikaa vile anataka, yeye hawezi akavunja agano walioweka na Mungu. Na vile aliyokuwa na hawezi akavunja, ataweka watoto wake wa karibu mpaka wamkaribie huyu Mungu. Pia wale wakitia gani atakayowafundisha. Haleluya. Jinsi unaolea mtoto ndivyo atakavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na watoto wanne watano kwa nyumba, unajua kila mtoto tabia yake. Unajua yule anatii, ananyenyekea, na unajua yule mkaidi, na unajua yule kitu akifanya anaweza kukataa. Roho ya ukaidi, unamjua ni mtu wa aina gani. Kwa sababu wote hawatafananishwa. Kuna yule ukimwambia anakuambia sasa ni wewe ukweli nilifanya. Yeye ni yeye hawezi kujificha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba amemwambia yeye hawezi akavunja agano walioweka na Mungu. Atasikilia watoto wake mpaka mwisho wa doari. Na pia hao watoto wakikaa vile yeye anawafundisha, atawaachilia. Hata wale watoto wa watoto wake atawasikilia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio maombi tunaomba ili watoto wetu wasije wakanyakuliwa na shetani, wasije wakapotea. Kwa hivyo usichoke wewe kuombea. Wewe ombea watoto usiku na mchana. Mwambie Bwana, wewe ndio ulinipatia watoto. Na unajua ni nani mkaidi, ni nani asiyo mkaidi. Sasa ingia ndani yao, wafundishe njia zako na sheria zako. Kaa katika wao na wacha wakafundisha watoto wao yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niuliza mtoto mmoja, mnafundishwaje katika shule? Akaniambia, unajua mama, tunafundishwa hivi. Askofu, tunafundisha hivi ya kwamba usirudishe maovu kwa yule anayekutendea maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo usimlaani kwa yule anayekulaani. Wewe muombea mema, ambie Bwana afanye nini? Afanye kazi yake. Unajua huyo mtoto aliniambia akiwa na miaka 10. Huyo mtoto tulikutana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, nikamwambia hiyo shule yenu ni nzuri bwana, hata mimi nafaa niende nisome. Alicheka akaniambia wewe uweze ukasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa mnafundishwa usilipe hofu, usichukue kalamu. Hata ukija kwa shule utapata sweta ya mtoto wake mpotea, kama aliweka mahali pabaya, yeye unakuja unaipata. Kuna siku wanakusanya sasa ile watoto Friday wanaenda nyumbani wanaweka, unachagua. Hiyo ni upendo aina gani watoto walio nayo? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio upendo Yesu Kristo anataka hata wakubwa walio nayo wawe na hiyo upendo. Wawe na upendo wa kukaa kama hao watoto. Hata sweta ikipotea, hata kalamu apepi anaweka huko. Friday ikifika wanaonyeshana kabla hawajaenda nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hiyo ni ahadi, hiyo ni ahadi mwana wa Mungu aliweka kwa Daudi. Akamwambia ikiwa hata wachukuu vichukuu, ikiwa atakubali kusikia sauti yake, atawaongoza. Watakaa salama na watakuwa wakimwabudu peke yake katika mlima wa Sayuni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. 13. Kwa kuwa Bwana Ameichagua Sayuni. Kwa kuwa Bwana alichagua Sayuni, mahali pake patakatifu. Unajua Bwana akinena abadiliki, sio kama mwanadamu. Leo anaweza kukuambia nitakununulia chugu, ukifika huko umwambie ili msara kidogo. Mlisikia vile huyo msichana aliniambia yeye ni msara kidogo, hawezi akatoa hata mahitaji yake. Akamwambia kwa Bwana hakuna pesa kubwa wala ndogo, bora utoe kulingana na maandiko. Hakuna kubwa, anajua unafaa utoe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yeye alikuwa anajua anataka kutoa, na wakati anataka kutoa lazima akubariki jinsi vile anapendavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasema ya kwamba yeye Kristo ni mwenye mpangilio. Yeye akisachagua mahali pake patakatifu pa kukaa, uwezi ukambadilisha. Yeye unena na yule anayemwabudu katika roho yake na kweli. Umfuata yule anayosimama katika neno na kutetea yali yake. Wacha kufunika taa ikiwa na waka. Itoe juu, wacha kujificha kwa basia. Toa hiyo basia uonekane vyema, ndio Bwana akukubali ukurudia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ameitamani akae ndani yake. Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ametamani akae ndani yake. Kwa vile Bwana amechua na ameona katika njia zako na matendo yake yamemfurahisha, ataamua kukaa ndani yako. Ataamua kukutumikia. Ataamua kukuongoza. Ataamua kulinda familia yako. Yale maovu yakicha atayaondoa. Au ukipendezwa na Bwana, hata maadui yako wanashangilia na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Waliongea usiku ya kwamba tutafanya hivi na hivi. Mmoja wao akatoka kama akatoka akasema, unajua nini, hata tuliongea. Nikamuuliza mliongea nini? Tuliongea mengi, lakini madamu aliniambia lazima nifanye hivyo. Oh, utafanya hivyo? Ama wacha nimuite. Kamwambia ya madam tutaongea baadaye. Kwa hivyo ukimfurahisha Bwana atafanya hata maadui yako wasangilie. Wanaokupangia kwa giza wataonekana kwa nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Walioonekana kwa giza watajipangia kwa nuru. Mimi nakumbuka mahali tunakaa, wezi waliingia wakati tuko katika kazi kwa sababu tunatoka rate. Wakapepa makuku, wakaenda mahali pengine wakusanya. Wakati tulipokuja tukapata kuku hakuna, tukasijua kuna sababu. Ukiwa umehangaisha watu kwa miaka mingi, Bwana atakuachilia. Atakutuma kwa watumishi wako, unene maovu juu yao, uongee vile, yani uongee kama mtu hana akili. Na akutume akufanyie kitendo. Walipotoka hapa kuenda mwingine walikuwa 6, walikufa wote, waliuawa. Hawakuweza kukula ile nini? Kwa sababu zile zilikuwa zimetolewa. Zinaombewa. Hawako, walikuwa wanasumbua. Chama mmoja akakuja jirani akatuambia, unajua nini? Watu wale waliwaibia wamekufa wote. Tukamwambia kwa nini hukutuambia? Wameiba. Akatuambia nishindwe kuambia. Tukamuuliza ulikuwa wapi? Tulishindwa kuambia, lakini chua kwamba hao wameuawa walikuwa wamesumbua watu kwa mtaa. Wakikupata usiku wanakuua. Unajua mwisho kumhurumia wakati unamuombea. Lakini usimhurumie wakati siku yake imefika. Kwa sababu maandiko yanatuambia atakuachilia. Sio yeye atakumaliza, Mungu atakuachilia. Kwa hivyo wale mlikuwa mnatenda maovu nao watadili na wewe. Sio Mungu atakuachilia kwa sababu umekataa kutii sauti yake. Na wale wanaotenda maovu kama wewe mtakutana nao. Unajua mimi nilikuwa wakuta ngawaambia pole rudisha kuku. Lakini kwa sababu Bwana hakuna sababu, aliwapeleka mbali, damu ikaenda kumwagia mbali. Akawaachilia. Kaambia sasa enda mguse watumishi, mjienjoy vile mnajienjoy. Kwa sababu ukutana na wewe wanaenda na wewe, wakikutana watchman wanaua, wanapepa vitu. Siku ikifika ni mbaya. Ndio tunaambiwa sisi kama Wakristo tutubu. Tuache hii baridi baridi kidogo. Tumrudie Bwana kwa kila jambo, tutende mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yale Mungu anatenda hakuna mwanadamu anaweza kutenda. Mi kitu nafurahia, Mungu wangu ni mwaminifu. Mi nakaa kama Daudi ama kama David.
Sioni umati wa watu, sioni maongeo ya watu, lakini namuona Yesu. Wacha ukuasika. Muone Bwana. Unajua kuna mahali unapaka bunda matope iweze kabawika. Unachiacha ukiwa huyo unahangaika. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba kwa kuwa Bwana amechagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Bwana akiamua kukaa ndani yako, hakuna mwanadamu anaweza kucha kinyume cha mapenzi yake. Kwa sababu akicha anakuchuliza kuna hatari. Kwa hivyo ndio nasema mara mingi usiongojee sauti ya mwanadamu kwa sababu itakupoteza. Ati uchunguzi wa mwanadamu itakupoteza. Ngojea Yesu Kristo. Watarapoka wenyewe. Watasema tulikuwa kwa mkutano, sikia vile walisema, wengine tulikuwa huko, tulikuwa tunaongea juu yako. Na Yesu apewe sifa. Hata saa nyingine unaangalia unasema ni wasimu ama ni uchinga. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona Jordan akitoka kwa babake. Na yeye ndiye amepanga maovu kwenda kumaliza nini na nani? Na wakati aliyopanga kwenda kumumaliza, yeye alitoka David akaenda akamwambia nani? Aida Yothani akamwambia ujifiche mahali. Muongoje. Nitakwambia jinsi ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kujitambulisha wewe uko na nini ndani yako. 14, hapo ndipo mahali pangu pa raha ya milele. Hapo nitakaa kwa maana nimepatamani. Bwana akiamua kutumikia ukaa na wewe atakaa milele. Hata wakulaani wakunenea maovu, yeye akiamua kwa ndani yako hakuna mtu anaweza kuharibu baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Hatasikilia mpaka mwisho. Hakika nitavibariki vyakula vyake, wahitaji wake nitawasibisha chakula. Anasema Bwana akiamua kukaa ndani yako atafanya nini? Atabarikisha vyakula yako, na wale wahitaji watashiba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha ya kwamba hakutakuwa njaa katika nyumba yako, na wale wahitaji wanahitaji kutoka kwako watashibishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akiamua, kwa sababu umemfurahisha, tabia, miendo yako, sheria zake umezipata, hawezi kukuacha, atakushibisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna wakati utalalamika, hakuna wakati unasema itaenda hivi. Bwana atakushikilia mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. 16, na makuhani wake nitawafika wokovu, na watauawa wake watasangilia. Unaona yale Bwana atatenda kwa wale wanaomwamini na kumfuata, kwa nao wanaotenda haki na kutumania, kwa wale wasiolipiza hofu kwa hofu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko atuambia kwamba Bwana amenena atakinga makuhani wake, na wale wateule wake atawafika wokovu, na wateua wake watasangilia kwa jinsi vile Bwana anaofanya kwa Daudi. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ni mwaminifu. Yeye ukucha wakati ufahara achelewi. Kwa hivyo wewe muombaji unaoomba unahitaji kitu fulani, usichoke. Usiseme nimeomba miaka mingi sijaona mabadiliko, nimeenda hivi na hivi sijaona haya. Wewe muongojee Bwana. Dada mmoja akiwa anatoka huko akicha katika kanisa, anaulizwa, isho unatafuta mkuru wa njengo cha wai kufaa pata. Hata huko kuna matope mingi na wewe unatoka estate unaenda huko. Akamwambia Bwana, lazima nipate ndio nitoke. Sasa hii yako ng'ambo, tupigie Yesu makofi. Kwa hiyo sio mtu wa kuvunjika roho haraka. Kwa mtu wa kusubiri, kuwa na saburi. Ukiwa mtu wa kusubiri kumwongojea Bwana, yeye ukuja wakati ufaro. Na kaa katika imani na sama katika maombi. Mwambie Bwana, mimi mahali niko na kutambua wewe. Usitambue mwanadamu, tambua huyu Yesu Kristo kwa sababu ndiye atakuwa msaidizi mwema. Kwa sababu mwanadamu usaidizi wake ni wa muda na hiyo ni kawaida. Kwa katika Kristo, kwa katika neno, dumu katika yeye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Aliambiwa uchawahi kupata chenye umeenda hii miaka yote, akamwambia bado. Sasa hii yako machu. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo usione kitu unafanya ni ubatili, ama mtu akupige moyo akwambia oh, unafanya hivi. Ikifika wakati watoto wewe ndio unachanga, ikifika wakati wewe nani atachangia wako? Wewe mwambie wewe unaongea kama mtu mjinga. Usimpatie nafasi. Mwambie mimi naona unaongea kama mtu mjinga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu neema ya Bwana ina mpako. Neema na fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo ikiwa fadhili za Bwana ni za milele, nani anaweza kupinga baraka zako zikicha? Hakuna mtu anaweza kuzuia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. 17. Hapo nitamchimbukizia Daudi pembe na taa nimemtengenezea mashii wako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema atahakikisha wamesangilia. Wale watu wakimuona watasangilia kwa sababu ya wokovu ile aliyo nayo. Kuna wokovu ukiwa nao ukipita mahali kabla hujawaambia unaokoka unaonekana. Kuongea kwako kwenye wacha ile kuongea mtu ananyenyekea lakini mkaidi. Kuna mtu ananyenyekea anaongea pole pole kumbe ni mkaidi anakuwinda. Lakini maandiko yatuambia yeye atachimbukisisa Daudi pembe. Jinsi vile Daudi alipokuwa amekaa na yeye. Maandiko yatuambia na taa nimemtengenezea masihi wangu. Atamwekea pembe na taa kila mahali anaenda anaonekana akiwa mteule. Kila mahali anaenda jina lake linainuliwa. Kila mahali anaenda anasema ukae kama yule mtoto wa fulani, ukae kama yule mama wa fulani, ukae kama ile ndoa. Yaani mnatamanika. Tuko pamoja. Amuraumiwi, mnatamanika. Tukikaa kama ile ndoa, yaani mnakuwa a good example. Watoto wanakuwa a good example kila mahali wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mnaongeleshwa yaliyo mema. Maandiko yatuambia tayari Mungu ametengenezea Daudi pembe. Na kila mahali anaenda, maandiko yatuambia ya kwamba yeye ameangaza taa. Anakuwa nuru kwa watu wote. Akienda akiongea mahali vita ilikuwa, amani inakuwa. Akienda kuongea mahali mfurugani, sio unaenda mahali unaacha vita. Sio unaenda mahali unaacha mfurugano. Ukijua ukienda mahali unaacha vita na mfurugano, ujue una roho ya Mungu. Uchunguze ni roho gani unayobeba. Ukitoka huko watu wanagonjeka vichwa na wauma. Hawaoni. Ukitoka mahali fulani unashika akili ni kama inaruka, hamuelewani. Sasa unapata mama anaambia mzee, we, nijui mimi naenda najua kukata mboga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini akasema Daudi yeye atamwekea taa kila mahali anaenda, ataonekana kuwa wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika Daudi alitii sheria za Bwana na akafuata na akapenda kukaa kama Yesu Kristo vile anataka. Kwa hivyo usikae vile wewe unajisikia. Unaweza kujisikia leo kwa sababu umefaulu maisha. Lakini hakuna mtu amefaulu maisha, wacha niwaambie. Hakuna mtu anaweza kusema watu wengi ni kustruggle ama the way you unaweza kuwa ndio maisha yanakupeleka. Ukijikaliza mbaya, maisha yatakupeleka mbaya. Ukijikaliza vyema, ukijua kukaa na wenzako, ukijua kukaa na majirani, hata wakiwa wabaya unavumilia nao, unaombea kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu wengi hawajui kukaa na majirani. Watu wengi hawajui kukaa na majirani. Wanajiona, wanaona wao hawastahili kwa sababu wanajisikia wako. Hii safari ni ndefu, hatujafika hata nusu. Inatakikana usauzi, majadilio mema na kushikana mikono na kuombeana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni wakati anajua vile unaweza kukaa na ndugu yako na dada yako, yale unaweza kufanya kuongea itamchenga hata itampomoa. Itafanya kuwe karibu nawe ama atakuwa distance 1 meter. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile roho ya Kaini iliisha. Iwezi ikaisha katika maboma kwa sababu sisi hatushaamua kuitubu, kuikataa, kuvunja hiyo roho na kuambia Bwana atamalaki kwa kila kando. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona ya kwamba Bwana yeye aliweka nuru.
Kila mahali Daudi alienda asiwe na lawama. Hanabarikiwa. Hata wale wa mshui wanamwambia pokea baraka. Hata mahali wanaenda wanamwambia wewe ni mzuri. Unajua ulimi wa kuangalia vizuri ndio. Oh, usikubali kila mtu mahali anaenda ananungunika juu yako. Unapata kazi mbaya. Mtu ananungunika juu yako. Wengine ukienda huko, yani kila sehemu unaenda pande ile ya nchi. Hakuna mtu anaongea mazuri juu yako. Ananungunika. Umefanya hivi. Usikubali hiyo lawama tubo kuondokee. Ndio unapata wengine wanakuwa confused. Jinsi vile unaokaa ndivyo maisha yanakupeleka. Hii ni dunia, hatujafika. Wewe ndio utajitengenezea maisha. Jinsi vile uliokaa ndio maisha yatakupeleka. Jinsi vile unaweza kukaa na jirani yako na ndugu yako ndivyo maisha yatakupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hii safari nataka kushikana mikono. Nataka kuinuana, kuombeana, kusemesana. Wanasemanga seek advice but let anyone to decide for you. We jiamulie, we ni mtu mzima. We sio mtoto. Mtoto ni wa miaka ngapi? Lazima we umekuwa mtu mzima unajiamulia. Kwa sababu kesho yako we ni kiongozi ya watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hizi naona katika mashule wameweka president, MCA, eh? Lakini wanajua uji governor. Governor iko, hata umenikumbusha. Hata niliona ingine kuko Kasarani, wengi wanafunzi wa youth about you leadership. Siku hizi tunataka watu waerevu bwana. Na tunaokoka ndio tukue waerevu. Hatuokoki tukue wajinga. Usiokoke mtu akuja akutemee mate kwa kichwa umwambie umemsamea kwa sababu amekutemea. Be strong in faith bwana. Ni wapi maandiko yanasema? Eh? Nataka uniambie mtu akutemee mate kwa kichwa kwa sababu anajua wewe umeokoka. Ati utamsamea, amekuitisha msamaha. Hiyo na wakataza. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambie heshimu mtumishi wangu ndio pokee baraka. Kwa sababu ukimkwaza unaenda na laana. Sio yeye anakulaani, ni maandiko yanatuambia. Ukimkwaza unaenda na laana. Kwa hivyo usiongojee utemee mate kwa kichwa useme hapana, nimeokoka. Naye akwambia unaokoka uchafuliwe kutoka kwa kichwa. Be strong in faith. Kuwa na msimamo, kuwa self principle. Umwambie imeandikwa. Yesu Kristo aliambia Shetani, hatuishi kwa ajili ya mkate. Imeandikwa. Na wewe kwa nini umjibu? Umjibu katika maandiko kwa sababu usomi maandiko. Ukisoma maandiko utamjibu na maandiko. Kwa hivyo mimi nawe encourage ya kwamba mtu asikuchafue kwa sababu unaokoka, ati ukuwe mpole kama Biblia. Hata Yesu Kristo alikasirika alipoingia akapata vitu vimechafuka. Alimwaga yote nje. Kwa hivyo be strong in faith. Wokovu ni wako na Mungu wako. Uchapepea mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio Bwana anaonyeshana ameweka taa mbele yako. Ukuwa na ujasiri na ujasiri. Ukawa na ujasiri kama simba. Usije ukawa mtu anastuliwa na unastuka alafu unasema wamesema wacha nifa. Tuliona mara nyingine tukiwa na senior bishop tukaambiwa ya kwamba hapa mkitaka hapa lazima mkae vile watu wako hapa. Nikamwambia hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga kwa sababu tunaokoka tukue warefu. Nikamwambia hata wewe pastor umekaa hapo ukae kama watu hawa. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni kuosa akili. Usikubali wewe Mkristo uose akili. Be strong in faith. Kwa sababu Mungu aliyekupatia hiyo kibali ya kuwa na imani ya kumuomba, mhubiria mtu ya kwamba utamhubiria, akikataa aende. Si kuna chana mna paradise. Chana mnakuja kwa wale watenda hawakatiri. Na kuna mtu hata ukiombea hawezi akaelewa kwa sababu kuna wale wamewekwa kwa ajili ya siku ya maangamizo. Kwani mnasoma maandiko? Mnanyenyekea, mnatemewa mate kwa sababu msomi maandiko. Lakini ukisoma maandiko uwezo ukatemewa mate. Unasimama unamwambia no. Iwezekani? Unipenda usiponipenda mimi nimenena nimeenda. Na wewe amekukwasa ikiwa wewe ni mtumishi ameenda na laana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Lazima ukuwe strong in faith.
Sio mtu wa kubabaika, wa kusema hivyo kuanza kulia. Wewe strong in faith bwana. Ukiwa umeokoka umeandaa vita. Unaweza kutusiwa, uambiwe maovu, unenewe maovu, lakini hiyo ni kama punda inalala chini kwa matope lakini hakuna matope. Bwana Yesu apewe sifa. Usifikiri ukiokoka utaweza kupendwa sa mahali huko. Utaweza kukataliwa hata majirani, hata mandugu zako, hata madada zako, hata wazazi wanaweza kukataa kwa sababu hawendi na njia zako. Wanataka kukuasa ndio utoke katika wokovu. Strong in faith. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiiche kuwa mtu wa kukwazika. Enda sako, dakika hiyo enda sako. Sema pai kwa dhambi. Haturudi kwa dhambi tena, tukwazane, tuanze kufuatiana, tuanze kustakiana, tuanze kesi. Kama mimi, kama hiyo pusi ndio mimi sipendi. Simama in faith. Mwambie ya kwamba sitaki hii, nataka hii. Hata ikiwa ni mtoto wako amefika miaka 18, mwambie ili sitaki. Kaa mbali nami kwa sababu umefika muda wa kustakiwa na Mungu. Huyu ndio anaweza kulaumiwa, lakini mtu mzima uweze ukalaumiwa. Unakuwa strong in faith, ndiye asicha akakuzoee. Na Wakristo sitaki mzoee, kuwa na msimamo. Mazoea ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikataa mazoeo utakuwa na breakthrough ya maombi. Utamuita Bwana vile utamuita tena. Lakini ukipata leo unakaa kwa vitina, mtu anakuletea, unasikia iko hivi, unasikia iko hivi, hii itakukosa, utafanya kitu. Utaremewa katika hii safari. Utaamua kujinyonga kama Judas. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa mtu wa mpangilio, Unajua Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Na hatuiti tukue wachinga, hatutokoka tukue wachinga, tunakuwa werevu bwana. Mtu usiaitwe kuwa mjinga, unakuwa mwerevu. Sema ukweli, waibishe shetani. Kwa hivyo katika hii safari tuko naye inataka strong in faith. Unaomba, unalipuki, yale utaki, kwani kuna nini? Bwana Yesu apewe sifa. Awe ndugu yako unamwambia ukweli. Awe dada, awe mama yako, usimfiche. Ndio unamheshimu, unamwabudu, akimwambia ukweli. Mwambie hapo, father, mother, atuende na wewe. Nakupenda. Kwa sababu ni mzazi nakupenda, umenilia. Lakini hapa hatuende na wewe. Mimi naenda katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nyenyekea basi, wasema tunaenda kuchukua ngata, unasema mama amesema. Huyu bibi uko nayo ni mbaya, mama wasasi wamesema. Wasasi, kumbuka wasasi wanaenda kuseeka. Ndugu yangu wamesema huyu bibi ni mbaya, unaenda. Kumbuka ndugu yako hakuji kukulelea watoto. Au ana waste your time. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusikilie lile lililo nayo, ndio Bwana atuongoze na atuinue. Bwana Yesu apewe sifa. Ya mwisho 18, adui zake nitawatavika aibu, bali juu yake taji lake litasitawi. Maandiko yatuambia ya kwamba adui wa Daudi ama watoto wa Daudi atawatia aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Atawatia aibu na yeye atamuinua. Ndio nasema tuombee maadui wa siku mwingi waone tukifanya nini? Tukubarikiwa. One ukiinuliwa na nyumba yako. Alifikiria utakufa lakini uko Alifikiri ajali itakuwa lakini uko Alifikiri ile sumu alipeana itakuwa lakini uko Sasa imefika mtu watatu, naona watu watatu wako naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni watu watatu tu wa mama. Simuleta tuombee hiyo mambo. Kwa sababu hiyo dawa iwezi ikagusa mtu. Nilirani ikiwa hapo. Atachanganyikiwa. Wewe ulipeana, nyinyi watatu mlibeba. Akina tena nikiwaona nawahurumia. Nawahurumia sana. Mwenye kukwambia enda uwe, mbona yeye aendi auwe? Bwana Yesu apewe sifa. Hii sherehe inaongojewa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yatuambia ache. Yatuambia aliyemcha Mungu, aliyeamini Yesu Kristo iweze kumdhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna chambo inafanywa ndio watu waamini Kristo yako. Ndio mimi nisema nitaomba.
Mpaka asubuhi alisike mbele ya watu. Ukimwambia hii iko nayo, akanasema hii sina kitu. Hii niko sina kitu. Hebu fungua. Fungua kimtaone huyu ako na nini? Ya, kimtaa ataonja. Huyo tunataka akae miaka mingi, aone mkiinuliwa. Yeye atazunguka na hiyo mpaka uzee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini kuna siku atalala ataamuka. Na mimi siwezi nikaomba. Hiyo hata maraka wangu endi na hiyo. Tutaomba acha na kuna jehanamu na paradiso. Kuna jehanamu na paradiso. Unaweza kufunga kamba ukamue maziwa ng'ombe ile kupige mateke. Utaipatia nyasi tena. Utatafuta mnunuzi anunue hiyo ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua siku ya baba hiyo sio drama. Hiyo mtaiona live. Hiyo hakuna drama. Watu lazima watu sio tafadhali. Kama hutaki utubu ende jehanamu. Watu wajue hii ni kanisa ya mao. Na mwenye anatoka na ile akiingia mahali hapa, hiyo siku nayo akiingia mahali hapa alaniwe, asipate amani mahali anaenda. Si mmesema amen? Na labda kati yenu kuna yule amesema amen yako nayo. Hapo huwezi ukaingia nao. Hapa tutakupata mahali pabaya sana. Hii malaika wa Bwana siku hiyo itazingira, hiyo sherehe kuwe very smart. Wewe ukizunguka utasubaa. Na unajua ukitoka hapo umelaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Watu waokoke, wakae kama Daudi aliyekaa katika hema la Bwana bila kuwaza atafanya mabaya aje, lakini aliomba akimwongojea Bwana. Alikaa akijua ya kwamba katika nyimbo anayoimba ni za kumsifu Bwana. Kwa hivyo tujitenge na maovu, tufanye mazuri, kwa sababu leo ukiua yule itakufaidi nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiniua ni mimi, lakini mimi siwezi nikakufa. Utajiongereza. Mimi utajiongereza. Ninaona wengi watajiongereza, watajikuna. Bwana Yesu apewe sifa. Utasema ombewe na watumishi na uzunguke na hiyo dawa ufaulu. Unajiwekea makaa kwa kichwa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka mama mmoja huyu ajiongereze, mwenye anazunguka naye. Ajiongereze. Ajue ni dhambi. Umezunguka naye miaka mingi. Umezunguka, sherehe ilikuwa ya kwanza ya mtoto kwenda nje. Ya pili ukazunguka nayo. Ya watoto sherehe tulifanya ukazunguka nayo. Mahali kulienda kule Masisi ukazunguka nayo. Sasa unaongojea Tony. Tony, ubarikiwe, ende salama.
My name is Samuel Mafaya. I will make you fisher for men, fisher for men, fisher for men. I will make you fisher for men if you follow me, if you follow me, if you follow me. I will make you fisher if you follow me. Thank you.
Majina yangu naitwa Samuel Tumo na niko na wimbo. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango za gereza zote zilifunguka, milango za gereza zote zilifunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango za gereza zote zilifunguka, milango za gereza zote zilifunguka.
My name is Sienna. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I praise your name. You are my all in all. When I fall down, you lift me up.
When I am dry, you fill my cup. You are my all in all, all in all. Jesus, you are righteous Lamb of God. Worthy is your name. Jesus, your righteous name, oh Lord. Worthy is your name.
My name is Enoch and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching, but tell to heart, keep my commandment."
Kwa majina ni Moses Luvanzi na niko na poem. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your mother and your father, for this is the first commandment with a promise. Asanteni.
My name is Noma and I have a poem entitled The Wonder. The Wonder. I have seen wonders in reality, food, hunger, and education. My father is a drunkard, my mother is another one. They keep on drinking and drinking. Welcome back, welcome back. Here is the cup, rolling like a lion. Why are you not going to school? In the morning, I take a cup of water, run to school, shaggy hair and clothes. When I reach at school, people and teacher tell me, go back home and find your parents. Lord, Lord, where am I going to find my parents? Thank you.
My name is Joseph and I have a French poem. Salut, devant vous sont les élèves de mon sister, je suis en quatrième primaire. Prêt pour vous présenter un poème intitulé L'écolier Dossi. L'écolier Dossi a dit petit chéri, vous vous rendez à classe, ne vous faites pas panique. Non maman, pour cela que vos tiches, que vos cherches, une chose, au revoir maman, au revoir.
Kwa majina naitwa Jemtana na niko na memory verse. Memory verse yangu natoka katika kitabu cha Zaburi 27. Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Rehema zako tena Bwana, tunaomba utubariki. Mafundisho mazuri yale ya mbinguni tena Bwana, we mwalimu wa rohoni mwetu. E Mungu, twahitaji rehema zako tena Bwana, tunaomba utubariki. Mafundisho mazuri yale ya mbinguni tena Bwana, uwe mwalimu wa rohoni mwetu. Utupe uwezo tushinde shetani, uyakinge ya shetani hata yale yote yatukwasayo mioyo. Utoe ujinga ndani yetu na maringo yote ya dunia, tushinde. Neno moja, e Mungu wetu, takuomba. Lile jambo lazima kwa wanafunzi kwamba utarudi. Oh, tumelishika, tumelisoma, tumelitangaza, na sasa twasubiri Bwana urudi na ufalume wako. Na sasa twasubiri Bwana urudi na ufalume wako. Thank you and welcome.
My name is Bivon Obiri and I have a song. Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye,